My name is Maimuna Kabatesi, Advocacy Officer for Climate and Energy at Hivos in East Africa. I work for a program called the Green and Inclusive Energy Program, and we are working in two countries in East Africa, that is Kenya and Tanzania. Today we are here to do a journalist's training in renewable energy reporting together with the Tanzania Media Foundation. Okay, so the reason we have chosen to do this event today, and I think not only today but in the future, and to really work with journalists is because, and with media, is because for us, part of the work that we want to do when we are promoting renewable energy is to really get the message out to citizens. And citizens, of course, engage with the media. So our hypothesis is that if we are to work with media and to get media engaged in this topic, to get media to understand why we as Hivos and as Hivos partners are passionate about renewable energy, then media will also be excited about this, and media will begin to pick this up and start to talk about it. Because our thinking is that people really view renewable energy as a very technical topic. People think about the numbers. In fact, when people think about energy first, they think about electricity. But what we are saying is that there's people in villages that don't have energy, electricity at all. Or maybe they even don't have forms of cooking energy. Wanatumia kuni badala ya kutumia something better for them. So this leads to, of course, people are spending more money trying to get energy. People are suffering because they are using firewood and other dirty sources, which means they're getting sick. Children are missing school because they have to spend a lot of their time fetching firewood. Women can't participate in economic activities because they are looking for firewood, they are looking for these things. So what we are saying is that when we provide this energy access, which can be done very fast with renewable energy, then we are really improving the livelihoods of people who at the moment don't have energy for the grid. So what we want to do is to kind of reduce the mystery around energy, so that people can see the human face it is to what we do. So we are not just talking about numbers and things. We are thinking about this. It could be someone you know. Maybe you yourself grew up in the village somewhere without electricity, without LPG. You didn't have access to briquettes, which are clean. It's like clean charcoal. So now we are thinking about how can we get the media to tell these stories, to get these stories to citizens who can then also start to say themselves, yes, why don't we have this? What can we do to get this? How do we invest in it ourselves? How do we talk to the politicians and change this? How do we talk to our local councillor and change this? How do we talk to our village elder and change this? And that's why we're getting media involved, because for me, I believe in the integrity of the media. I think that the media is definitely, it can act, is an actor, it's a target of ours, but it is also a stakeholder in the process, because we are all anyway media these days with social media. And so for me to get media engaged in this is really important so that we can reach citizens all over Tanzania, all over East Africa.
Mimi naitwa Winnie Walter Ngatuni, ni graduate engineer kutoka University of Dar es Salaam. Nimesoma Chemical and Process Engineering, utaalamu wa uhandisi wa viwanda, kemikali na uchakataji. Ni mshiriki wa semina ya waandishi wa habari kuhusiana na mambo ya energy ama nishati kwa ujumla. Semina hii naona ni semina ambayo ni nufaishi kwa jamii husika, kwa sababu hii semina inawapa waandishi wa habari nafasi ya kujua vyema swala zima la nishati, mikakati na kiasi gani watakavyoweza maanake waandishi wa habari wanatusaidia ama ni waandishi wa habari ni chanzo cha wao kukumbusha serikali yetu au kukumbusha serikali husika kitu gani kifanyike kutokana na ahadi ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tunatumaini katika kutoka kwenye hii sera watakuwa ni wabobezi tayari ama tunaita expertise ambao watasaidia serikali ama wananchi kwa ujumla kupata kile ambacho kimekusudiwa na serikali katika wakati maalum ama wakati husika katika kile kipindi ambacho serikali kimeweka. Kwa hiyo tunategemea kuona mambo mazuri kutoka kwa waandishi wa habari. Tunategemea kuona kwamba waandishi wa habari wanapata uelewa mpana zaidi kuhusiana na swala zima la energy. Tunategemea vile vile kuona kwamba Mabadiliko vijijini kuhusiana na swala zima la nishati. Umeme ufike vijijini kwa haraka kutokana na kalamu watakazozitumia waandishi wa habari ama vyanzo vyao halisi au kazi yao halisi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo nashukuru sana na nimefurahi sana katika kushiriki semina hii. Asanteni.
Jina langu naitwa Dastan Rafael Kamanzi, ni Senior Knowledge Management Advisor wa Tanzania Media Foundation, na mimi ndio nahusika na masuala yote ya kujifunza katika institution ya TMF, lakini pia na kwa wadau wetu ambao wako nje ambao tunadili nao ambao ni waandishi wa habari. Sasa leo tulikuwa tunaendesha mafunzo ambayo yameanza leo, lakini yatakuwa ni mafunzo ya miezi 6, na tunawafundisha waandishi wetu wa habari kutoka vyombo mbalimbali kuhusu masuala ya nishati, waweze kuwa na ujuzi wa kuandika masuala ya nishati katika nchi yetu na kuleta uwajibikaji, lakini pia kuleta uwazi katika mambo yote yanayohusiana na mambo ya nishati. Lakini pia washiriki wako 30, wanatoka mikoani huko, wengine wanatoka hapa Dar es Salaam, wamekuja kujifunza, na kwa kweli kwa tathmini ya haraka ni kwamba waandishi wetu wanaonesha mwamko sana wa kujifunza mambo ya nishati. Na lengo la darasa hili ni kuhakikisha kwamba waandishi wetu wanabobea katika mambo ya nishati, waweze kuweza kuandika sawasawa na kuibua mambo ambayo yataleta mabadiliko katika nchi yetu. Na tumeshirikiana na watu wa Kenya ambao ni Hivos, ambao wao wamefadhili darasa la kwanza, lakini darasa linalofuata la kesho Tanzania Media Foundation ndio itakuwa inawezesha, lakini pia darasa litakalofuata lifanya mwezi wa 10 ambalo itakuwa ni mwendelezo wa darasa hili. Lakini watu hawa tunaangalia mbele zaidi kwamba wataendelea kujifunza, kwa sababu Tanzania Media Foundation tuna curriculum yetu ambayo inalenga kumfanya mwandishi abobee, na ubobevu huu unakwenda kwa kipindi kirefu sana ili tuweze kumpata mwandishi aliyebobea. Kwa hiyo ni matumaini yetu kama TMF na kwa niaba ya mkurugenzi Ernest Sungura tumefanya mafunzo haya na tunaona waandishi wetu wanakwenda sawa sawa, na najua tutaweza kufikia lengo. Asante.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB, pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.